Muda mwingi nilipotea, sikufahamu msalaba wala alinifilia kwa Kalvari. Muda mwingi nilipotea, muda mwingi nilipotea, sikufahamu msalaba. Wala alinifilia. Kwa neno lake Bwana Mungu, nilijiona nikageuka, kwa neno lake Bwana Mungu, mimi nikageuka, Yesu akauliza, mlitoka kwenda nyikani kutazama nini? Unyasi unaotikiswa na upepo au mtu aliyevaa mavazi mororo? Nasema mjue kabisa wanaovaa mavazi mororo hawako jangwani, bali wako katika majumba ya kifalme. Mlitoka kwenda kutazama nabii? Alafu Yesu akajibu, naam, zaidi ya nabii. Paulo anasema mkutanikapo msikutanike kwa hasara, bali kwa faida. Na Yohana sura ile ya 6 mstari wa 63 anasema roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno niliyowapa ni roho tena ni uzima. Na tena katika Zaburi 107 mstari wa 20, ulituma neno lake kuwaponya na kuwatoa katika maangamizo yao.
Na Wakolosai 3:15-16, neno la Kristo na likae kwa wingi mioyoni mwenu, huku mkifundishana na kuonyana kwa nyimbo na zaburi na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Yesu, ili kwamba Baba atukuzwe kupitia Mwana. Wakati wa kukaa madhabahuni kwa Bwana ni wakati ambao unahitaji utulivu wa kiwango cha juu sana. Weka mkono wako kwenye moyo wako. Zikashatora zabakasiato rizotaya kusatarabakosi. Sheria ya Mungu haiko tena kwenye vibao kama alivyopewa Musa, bali inaandikwa katika vibao vya mioyo yetu. Na Roho Mtakatifu ndiye anayeandika. Na Paulo asema wazi kwamba ninyi ni barua ambayo tumeikatibu, tumeiandika sisi wenyewe. Tamka na mimi maneno haya. Sema, ee Mungu wangu, moyo wangu nimeuleta kwako. Nina jambo ninalotarajia kutoka kwako. Unifundishe, uniambie, unielekeze. Moyo wangu nimekupatia wewe, ili ya kwamba wewe mwenyewe uandike kinachotakiwa kuandikwa katika siku ya leo. Kama maandiko anasema, dhambi ya Yuda imeandikwa kwa kalamu ya chuma. Ninaomba maneno yako yawe zaidi ya namna dhambi ya Yuda imeandikwa. Yaandikwe ndani yangu, yasitoke, yasipotee. Siwezi jua neno moja katika siku ya leo litanitoa katika hatua moja kwenda hatua nyingine. Wema wako uwe pamoja nami katika jina la Yesu. Ninatarajia kutoka kwako, ninategemea kutoka kwako. Ninaomba sana unifundishe, nami nitafundishika. Uniponye, nami nitaponyeka. Uniokoe, nami nitaokoka, katika jina la Yesu Kristo. Ninatazamia ya kwamba vile nilivyoingia sitatoka kama nilivyoingia. Nitatoka katika hatua mpya kwa neema yako, kwa uweza wako, kwa nguvu zako, kwa jina la Yesu, amen. Ndiyo dhamana Yesu wangu, unipa furaha za mbingu, mrithi wa wokovu wake, nimezama kwa Roho Wote hao hapo. Zedekia yupo, sijui Mwangozi yupo, Joshua yupo, sijui mimi tu niwe kwaya master. Haleluya watakatifu. Basi naomba twende katika siku ya leo. Somo letu ni lile lile ambalo tumelianza katika siku ya jana, na tunaangalia habari ya kumjua Mungu. Tukishamjua Mungu tunaweza tukamfanya na wengine pia wamjue. Na tunaangalia kipengele kinachosema maeneo muhimu kumjua Mungu ili kukufanya usiwe mtu wa kawaida. Kukufanya usiwe mtu wa kawaida. Na jana tuliangalia ile Waefeso sura ile ya kwanza mstari ule wa 16 mpaka wa 17. Waefeso sura ile ya kwanza mstari wa 16 mpaka wa 17 anasema, siachi kutoa shukrani kwa ajili yenu nikiwakumbuka katika sala zangu. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, hayo ni majina yake na sifa zake, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Mambo mawili, roho ya hekima na roho ya ufunuo katika kumjua yeye. Tukasema kumjua Mungu kuna tofautiana kulingana na wakati mwingine Mungu alivyojifunua kwako. Unaposema roho ya ufunuo ni namna ambavyo Mungu amejifunua kwako. Tulitoa mfano jana wa Bartimayo mwana wa Timayo na Sauli wa Tarso. Bartimayo mwana wa Timayo alikutana na Yesu akiwa haoni, akasema, Yesu mwana wa Daudi unirehemu, unataka nikufanyie nini? Nataka nipate kuona. Aya, upate kuona. Oh, naona. Sauli wa Tarso alikuwa anaona na anatoka kutoka Yerusalemu kwenda Dameski kwa ajili ya kuwatesa Wakristo, na njiani kabla hajafika Dameski akakutana na nuru iliyomwangazia pande zote, na sauti ikatoka, Sauli, Sauli, mbona waniuzi? Unani wewe Bwana? Mimi ndimi Yesu unayeniuzi wewe. Biblia inasema ule mwanga ulipompiga Sauli hakuona. Kwa hiyo unaweza ukakutana na Yesu ukaona, unaweza ukakutana na Yesu usione. Ukimchukua Sauli wa Tarso ukamweka na Bartimayo, watabishana sana ukiwaambia kuhusu Yesu. Bartimayo anamjua Yesu wa upande mmoja, anamjua Yesu anayefumbua macho, alafu Sauli anamjua Yesu ambaye anaweza kuyafumbua, anaweza kuyafumba. Ukimkuta Bartimayo anavyodili na shetani ni tofauti na Sauli anavyodili na shetani. Na ndio maana maandiko yanatuambia Sauli alipoenda kumhubiria yule kuhani Sergio Paulo, na pale kulikuwa na mchawi mmoja jina lake Elima ambaye kazi yake ilikuwa ni kuzipotoa njia za Mungu. Sauli alimwambiaje? Ewe mwana wa giza, mpaka lini utazipotoa njia za Mungu? Basi kuanzia sasa kiwi kikuangukie na giza, usipate kuona mwanga kwa muda. Ameipata wapi? Yeye mwenyewe alikutana nayo Dameski. Haleluya wapendwa. Kwa hiyo namna ambavyo tunamfahamu Mungu unaweza kuona ni tofauti hatua moja baada ya nyingine. Ukimwambia leo Samsoni, nionyeshe Mungu wako, ataanza kukagua nywele zake kichwani. Kama zipo atatafuta nguzo ili aangushe jengo. Ndio Mungu wake hapo alipo. Kila mahali Mungu anakutana na mtu kulingana na vile alivyofunuliwa kwake. Na ndio maana ni tabia ya Mungu kurudia matukio kama watu hawajamuelewa ili wakumbuke alivyokutana nao. Na ndio maana alikutana na Simoni Petro katika kitabu cha Luka sura ya 5 mstari wa 5 na kuendelea. Akamuuliza Simoni, mashua yako yaweza kunibeba? Akasema, kwa nini siweze? Akapanda ndani ya chombo akaisukuma kidogo mbali na pwani. Akasimama akawahubiri makutano. Watu wawili walikwenda kusali, mmoja mfarisayo na mwingine mtoza ushuru. Yule mfarisayo akasema, Mungu nakushukuru kwa maana mimi si kama nafunga mara mbili kwa juma na kutolea zaka. Maana watu wengi huwa wanahukumu watu kwa sababu wanatenda ambayo wao hawayatendi. Akasema mimi nafunga natoa na zaka. Lakini yule mtoza ushuru akasimama mbali, hata asiinue macho yake mbinguni, akapiga piga kifua, Mungu ni rehemu kwa kuwa mimi ni mwenye dhambi. Afu Yesu akauliza, katika hao wawili nani ameondoka amekubalika? Watu wakasema itakuwa mtoza ushuru. Akasema sawa, kila ajikwezaye atashushwa, naye ajishushaye atakwezwa. Simoni, tweka nyavu zako kilindini ukavue samaki. Bwana mkubwa, nimefanya kazi ya kuchosha usiku kucha. Hata experience inagoma, tunavuaga usiku, samaki wanafuata taa, mchana huu sitoboi lolote, lakini kwa neno lako. Maana yake nikikosa Wewe ndio tatizo, wala shida sio mimi. Mimi nimefanya kazi ya kuchosha usiku kucha. Unaelewa maana ya kazi ya kuchosha? Ni kazi yoyote ambayo unafanya haina matokeo kwenye maisha. Mungu akuepushe kusoma kwa kuchosha kusiko na faida. Mungu akuepushe na biashara ya kuchosha na kazi yoyote ya kuchosha. Hebu sema kwa jina la Yesu, jambo lolote lisilo na faida halitapata mashiko kwenye moyo wangu kwa jina la Yesu. Biblia inasema alipoenda akatupa nyavu akapata samaki wengi. Akamwangalia Yesu akasema, ondoka kwangu Bwana, maana mimi mwenye dhambi. Usiogope Simoni Petro, kuanzia leo umekuwa upgraded. Hutavua tena samaki, utavua watu. Hebu sema watu. Unajua kilichotokea? Yohana sura ya 21. Yesu ameshakufa, ameshafufuka, amepaa zake kwenda mbinguni. Simoni Petro akawaangalia wenzake akamwambia, jamani, mimi naenda kuvua samaki. Biblia inasema lakini usiku huo hakupata kitu. Na asubuhi Yesu akasimama pwani, wanangu mna kitoweo? Wakasema hatuna. Tupeni jarife upande wa kuume. Wakatupa wakapata samaki wengi. Ndipo Yohana akamgeukia Petro akamwambia, Petro ndiye Bwana. Biblia inasema akajitumbukiza kwenye maji, maana alikuwa hajavaa nguo. Unajua Yesu alichokuwa anamwambia? Ndio mimi. Unanikumbuka tulikutaniaga wapi? Ogopa Mungu akiwa anakufundisha alafu usielewe, waga anarudia. Omba arudie jambo zuri kama baya. Maana kama alikukutana na wewe akikupa hela, unaweza ukajifanya hujaelewa ili akupe tena. Ila akutane na wewe kwenye vita alafu usielewe. Na ndio alichowafanyia Waisraeli. Biblia inasema walipofika Kanaani wakakaa, Mungu akawainulia vita, maana ule uzao walikuwa hawajawahi kupigana vita. Sasa umewahi kuwaza uumwe alafu upone, hujaelewa. Unaumwa tena. Bora ingekuwa chakula na wewe sijashiba. Leo nataka nikuonyeshe. Jana nilikwambia Mungu anaweza kujitambulisha kwa matendo yake. Na nikakwambia Mungu anaweza kujitambulisha kwa kuelezewa na watu wengine. Natamani niende haraka haraka maeneo mengine ili kwamba nisipoteze muda mwingi sana. Mungu anaweza kujitambulisha au wewe ukamjua Mungu kwa kuelezewa habari zake kwa watu walioona matendo yake. Kuna watu wameona matendo yake. Kwa hiyo hao watu wanaweza wakakuelezea. Na ndio maana kwa vijana ni vizuri kuwa na mtu ambaye amekuwa kidogo kiumri kwenye huduma au kwenye mambo mbalimbali, hususan ya mwenye uwezo mzuri wa kiroho, ili akusaidie, kwa sababu kuna mambo ambayo wewe hujawahi kukutana nayo, ila kuna watu wamekutana nayo. Kuna experience ambayo hatujamjua Mungu, lakini kuna watu wamemjua Mungu. Ninasomaga shuhuda nyingi kwenye vitabu vingi. Kuna vitu vingine ukiangalia mpaka unahisi ni mazingaombwe, lakini kuna watu Mungu amefanya nao kazi hapa Tanzania. Wala usiende Ulaya. Kuna wakati mwingine tunaweza ukahangaika ukatafuta TDJX alipo, utakutana naye wapi? Hapa hapa Bongo kuna watu wamepiga mafekeche hapa. Ngoja nikupe mfano. Wangapi wanalijua kanisa moja liko pale Kibaha, picha ya ndege? Ukiwa unatoka Kibaha kwenda huko mbele huko, liko mkono wa kulia. Ukiwa unarudi liko mkono wa kushoto, linaitwa KLPT, kanisa la Pentekoste. Kuna mchungaji pale alikuwa anaitwa Aaron Mabondo. Wana UKWATA wa zamani lazima wamjue. Alikuwa anakemea pepo huku anakunywa soda. Mikutano ile ya UKWATA, yani pepo zikija na hebu nileteni soda, na pepo toka. Sisi sasa ya toka, sasa sitoki, niende wapi? Hey, tuna shida. Kwa unawafuata wazee wa namna hiyo wanakuelezea. Kiko kitabu chake cha ushuhuda kinaitwa Aaron Mabondo, kimeandikwa na Dr. Charles Sokile, kinaitwa Aaron Mabondo, miujiza na matendo makuu ya Mungu kupitia kwa mtumishi wa kawaida Mtanzania. A very good book. Kuna wazee ukiwafuatilia habari zao unajiuliza, damu ya Yesu iliwatakasa wao ndio ile ile imetakasa mimi, au kuna namna imechakachuliwa hapa katikati hapa? Kwa hiyo unaweza kujifunza habari za Mungu kwa kuambiwa. Kuna watu wametembea na Mungu hatua kwa hatua. Ninakumbuka mwaka 2009 nilikuwa nimeenda Mbeya. Wale wanaofahamu Mbeya, kuna eneo moja linaitwa Chimala. Nilikuwa nimealikwa semina na fellowship ya NLC, New Life in Christ.
Na ilikuwa NLC wilaya nzima. By the time nilikuwa mdogo sana kama mtoto wa kipaimara, lakini nilikuwa naweka nondo inanoga. Kwa hiyo nikaalikwa kufundisha semina. Nimefika pale muda wa kukaribia kwenda kwenye semina, tukawa tumekaa na mwenyekiti wa wilaya. Wakati huo sijajua kama mpaka leo atakuwepo, alikuwa anaitwa Mzee John Kidumba, alikuwa na katibu wake alikuwa anaitwa Mr. Ngaala, alikuwa na mwenyekiti wa maombi alikuwa anaitwa Dada Pendo Maguru. Kwa hiyo wakaniita, wakaniambia hebu tukae hapa, tutaenda baadaye kanisani. Tulikuwa pale Chimala, semina inafanyika kwenye kanisa la Kiluteri pale Chimala, ila imeandaliwa na NLC. Basi tukawa tumekaa. Mimi nikawauliza swali. Nikawauliza hivi, hivi nyinyi wazee inawezekanaje mkakaa na uwepo wa Mungu muda mrefu? Yaani kila wakati nikukuta na kuona kama uko connected hivi yani, lakini mimi kijana we kuusaka uwepo wa Mungu. Yaani ndio ukikaribia kwenda madhabahuni unajiconnect, unakunja na uso, unatafuta msisimko. Mpaka kuna ile style yetu sijui nani alituambia ili Mungu aonekane lazima ufanye. Yaani lazima kuna namna fulani hivi ujitenge. Che! Nikamwambia nyinyi mnawezaje hivyo? Wakanambia wewe bwana Mkumbo na wewe una maswali ya ajabu. Alafu hawakunijibu. Wakaanza story, wanapiga tu story, wanapiga tu story, wanapiga tu story, wanapiga tu story. Alafu muda ulipokaribia ilikuwa imefika kama saa 8. Alafu kwenye fellowship tunaenda saa 10. Wakasema muda umekaribia sana. Dakika zimeisha. Hebu tumshukuru Mungu kwa jamani, dakika zimeisha saa 8. Kule saa 10. Wakachukua kitabu. Wakati huo Waluteri wana kitabu chao cha nyimbo kinaitwa, sasa hivi kinaitwa Tumwabudu Mungu Wetu. Zamani kilikuwa kinaitwa Mwimbieni Bwana. Wimbo namba 175. Heri kumjua Yesu Bwana, Roho amka anita, anitambua mali yake, hanipotezi, hanipotezi, niko msimuliwe, msimuliwe sifa zake. Hana mwenzake, hana mwenzake, ponya peke, afurahisha, afurahisha moyo we. Yeye ni Yesu tumtukuze. Tukaimba ule wimbo mpaka ubeti wa mwisho, maombi yakaanza. Twende tu mbele za Mungu tumshukuru Mungu. We, nilijuta. Nikaona wale wazee wanaomba, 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 wanaomba. Risala kwanza likaisha. By the time wale ambao waliwahi kusikia story yangu ya maombi huko nyuma, siku moja nitawasimulia. Mimi nilikuwa ni mhubiri, naweza nikahubiri, nikahubiri mpaka na Yesu akaja akakaa kwenye kiti, ila kuomba dakika 10, 15. Kazi. Wale wazee waliomba, lakini sasa wakati huo tunakutana tayari na mimi kidogo nimeshapitisha kwenye training, niko vizuri. Tukaomba lisali moja likakata. Nasikia yule mzee mwenyekiti wa fellowship, Mungu ninakushukuru. Hey, we baba wewe, lisali moja unashukuru. Mimi hapo utaratibu wa maombi usisahau. Tumeshajifunza, unaanza toba unakuja shukrani. Nimepita hapa pote kwenye toba, kwenye shukrani nimemaliza. Nikaenda mpaka kwenye kule Yeremia, nimekuweka ili kuharibu na kungoa na kubomoa. Kwa hiyo nikapita hapo kwenye Yeremia, nabii yake ili kupanda na kujenga, nimemaliza. Wazee wanamshukuru Mungu. Hey! Kuna mtumbwi wa vibwengo alafu kuna mtumbwi wa malaika. Ndio niliingia mimi siku ile. Lisali moja wale wazee wanaomba, na mimi kabidi sasa nianze, nafuatisha humo, nafuatisha. Baada ya maombi kuisha saa 10 kasoro, wakanigeukia akaniuliza, umeelewa sasa? Mbona sijaelewa bado? Wakaniambia, na wewe Mkumbo wana utoto umezidi. Wakaniambia, umekumbuka tangu tulipokuja ulipotuuliza lile swali tukakwambia tutakujibu, alafu baadaye tukaendelea na story? Kaambia ndio. Wakasema, hebu tukumbushe zile story. Muda wote wakati wamekaa pale wanasimuliana tu, mwaka fulani nilienda sehemu fulani Mungu alifanya hivi, nilienda sehemu fulani Mungu wanaelezeana tu shuhuda, matendo ya Mungu ambayo ameyafanya. Alafu akauliza, nyinyi mkikaa lisali moja mnaongea nini? Kwa nikagundua kuna level ya kumjua Mungu hatutajua kwa sababu tuna taarifa zake chache sana ambazo haziwezi kutusaidia. I decree and declare, Mungu akuconnect na mtu ambaye atakupa taarifa sahihi za Mungu ili upate kumjua huyo Mungu na matendo yake.
Kwa hiyo unaweza ukamjua Mungu kwa kusimuliwa mambo aliyofanya, watu wengine wakakuelezea habari zao. Nimesoma habari za watu zinatisha. Mimi nakumbuka wengine, unajua sisi tukiombaga, mtu akiomba lisali moja, anamshukuru Yesu. Mabibo Hostel mwaka 2011 kulikuwa na miamba miwili, mmoja alikuwa anaitwa Abeli Mola, mwingine alikuwa anaitwa Dawson Kachira. Waliingia kuomba kule mnaitaga Shilo. Waliingia saa 2, saa 12 jioni, nani stop, wakatoka saa 12 asubuhi. Wanaomba tu, wanaomba tu, hawanyamazi. Watu wana sifa. Kuna watu ukisikia habari zao, wangapi sikia yule jamaa aliyeombaga wiki 3 mfululizo. Kafika anaenda kwenye huduma, mimi niende kwenye huduma afu nimtangulize mtu. Tunafanyaga hivyo wakati mwingine, unatanguliza mtu, kaangalie mazingira yakoje. Tunatangulizaga wale waombaji. Ndio ndugu akaenda akaomba kwa mama mmoja, naomba unitafutie mahali huyu mtumishi anayekuja nimemtangulia kwa ajili ya maombi. Akamwambia haina shida, kuna garage huku, kuna parking unaweza ukaitumia, ni nzuri tu. Akaitengeneza vizuri mama, akamwekea godoro. Ile ndugu alipofika kwenye lile godoro akapiga magoti, alafu akafanya hivi. Yule mama akija asubuhi anamkuta pale pale, akienda mchana anamkuta pale pale, akigonga anamkuta pale pale. Wiki 3 mfululizo hajanyanyuka. Yule mama akaenda polisi akasema kuna mtu amekufa huku amepiga magoti. Polisi wakaja, kuna mtu amekufa huku amepiga magoti. Alipofika polisi wakaingia kumkuta pale. Halo, naam. Hey, wiki 3. Kuna mwenzangu ukipiga maombi dakika 20 unajiona yani kuna namna fulani ukanyagi chini. Kana watu, sikiliza habari zao. Kuna watu wamefanya mauponyaji ya kutisha wakati mwingine. Unajua sometimes ukisoma Biblia inasemaje? Hayo mambo yameandikwa kwa jinsi ya mifano ili kutuonyesha sisi, kwa sababu kuna vitu ambavyo Biblia ndio maana inasema unahisi umemjua Mungu, hujamjua bado ipasavyo kujua. Utamjua Mungu wapi? Tafuta habari zake kwa watu ambao wametangulia. Kuna watu wana vitu vya hatari sana. Dada tafuta kwa wamama, kaka tafuta kwa wababa, tafuta mafundisho watumishi wa Mungu ambao wanaweza kukupa shuhuda mpaka ukashangaa. Unaweza kumjua Mungu hujakutana naye bado, lakini kuna watu walishakutana naye, wanajua habari zake, wanajua matendo yake. Na ndio maana kuna vitu wakati mwingine tunakwama, kuna matatizo tunapata shida, lakini kuna mtu ukimwambia ile tatizo anakuambia hilo usijali, alikausha maji ya bahari ya Shamu, akaiangusha na ukuta wa Yeriko, akapandisha na mto Yordani, akatupa maji kwenye mwamba, akaleta kwale tusiowajua wala wanakotokea, akatupa na mana pia. Kwa hiyo na hilo la kwako linawezekana. Alivyotenda anatenda na atatenda. Oh, ninakuombea Bwana akuletee habari zake toka kwa watu mbalimbali. Utaniambia mwalimu unamaanisha nini? Alimtokea Mariamu akamwambia umejaa neema, Bwana yuko pamoja nawe, usiogope, utazaa mtoto. Litakuwaje neno hili maana mimi sijui mume? Usijali, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake leo zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa aliye juu. Alafu Mariamu akasema itawezekanaje? Akasema sikiliza vizuri, kule huku duniani huku kuna namna mnafanya, na sisi kule tuna process yetu waga tunafanya. Unajua alichomalizia alimwambiaje? Kwa sababu tena jamaa yako Elizabeti naye amechukua mimba katika uzee wake. Ni neno gani lisilowezekana kwa Mungu? Unajua kilichotokea baada ya malaika kuondoka, Biblia inasemaje? Mariamu akafunga safari kwenda kwa Elizabeti. Bwana kweli akasema amenitendea. Kama amekutendea wewe tumbo lililokufa, mimi anaweza akanitendea. Kuna watu wakikupa shuhuda na habari za Mungu ni rahisi kumjua Mungu. Angalia, ona Mungu aliwaambia Waisraeli, kitabu cha Kumbukumbu la Torati 31 mstari wa 11 mpaka wa 13. Zisho tabasika ya mandusa. Daudi kasema nilikuwa kijana sasa ni mzee. Daudi kasema nilikuwa kijana sasa ni mzee. Sijawahi ona mwenye haki ameachwa mimi, wala mtoto wake kuombaomba mkate barabarani. Mungu ni mwaminifu kwa ahadi zake mwanadamu. Mungu ni mwaminifu na ahadi zake si kama mwanadamu.
Mbele za Bwana Mungu wako mahali pale atakapopachagua, uisome torati hii mbele ya Israeli wote masikioni mwao. Wakusanye watu waume na wanawake na watoto na mgeni wako aliyemo malangoni mwako, wapate kusikia na kujifunza na kumcha Bwana Mungu wenu. Hapa nawafundishaga Wakristo, nyumbani kwako akija mgeni lazima uwe na packages. Tunaelewana sawa sawa wapendwa? Una packages kama vile ambavyo kwenye friji kuna matunda, kuna kila kitu. Lazima pale kwenye kuna kuwa na DVD kadhaa za mafundisho, kuna flashi ili mgeni akija. Biblia iko wazi kabisa inasema sio wewe tu peke yako, wanaume na wanawake na watoto na mgeni wako aliyemo malangoni mwako. Sio tu mchungaji akija ndio tunatafutaga hivi, wenyewe wanakuta pale mgeni, mchungaji anaingia anakuta watu wanarukaruka, ndio nasema zimeni zimeni zimeni. Hivi ile CD imewekaga wapi ile? Inatafutwa, inapokutwa ndio inawekwa, inaimba. No. Lazima kuwe na package. Mgeni akija nyumbani kwako asikize torati ya Bwana. Akija mtu room kwako kutembelea aone torati ya Bwana iko pale. Sometimes nawaambia wafanyakazi, hata mtu akija ofisini kwako, kama ni meza unayoihodhi wewe ni ofisini kwako peke yako, akute torati ya Bwana iko juu pale. Lazima mgeni akija asikize sheria ya Bwana Mungu wako. Usiogope kuipeleka sheria ya Bwana Mungu wako. Usiogope mtu kumwambia sheria ya Bwana Mungu wako. Hebu sema kwa jina la Yesu, kuanzia leo yeyote atakayepishana, atakayekutana, atakayekuwa na mimi ataisikia sheria ya Bwana, atapata manukato ya Bwana. Nami ninakuombea wewe mwenyewe ubebe mafuta ya Roho Mtakatifu. Unayepishana naye, unayetembea naye, unayekaa naye, amuone Mungu ambaye yuko ndani yako, in the mighty name of Jesus. Ndio maandiko yanavyotupasa. Ndio maana Biblia inasema Yesu yuko ndani yetu na sisi tuko ndani yake. Tafsiri yake nini? Anayekuja rohoni atuoni sisi, anamuona Yesu. Anayekuja mwilini amuoni Yesu, inabidi atuone sisi. Wakini tazama wakuone wewe, unifinyange, nifinya, nifanye moja, nifanye moja, nifanye kama we. Unifanyeje? Unifinya. Ai Bwana nifinya. Wasikutafute wewe, lakini wakinitazama, wakinitazama wakuone wewe, unifinyange, nifinya. Biblia inatuambia katika Matendo sura ya 7, Stefano alisimama mbele ya mashahidi wengi kwa ajili ya kujitetea. Na Stefano aliposimama pale akajieleza, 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 akajieleza. Wale watu wakamkazia macho namna hii. Biblia inatuambia nini kilichotokea? Wakaona uso wake kama uso wa malaika. Biblia inatuambiaje? Musa alipanda mlimani akakaa kule siku 40. Siku aliposhuka namna hii, maandiko yanatuambia walipomwona uso wake unang'aa, wakasema tunaogopa kukuangalia. Oh, baada ya semina hii ukimaliza hapa, hautakuwa wewe waliyekuzoea. Kuanzia level ya familia yako na ofisi yako, darasani kwako, nyumbani kwako, kwenye rumu yako, hawatakuona waliyekuzoea. I decree and declare, sura ya Mungu itembee pamoja nawe mahali popote unapoenda, wamuone Yesu wako. Hebu nyoosha mkono wako, sema kwa jina la Yesu, kuanzia sasa, e Bwana, ninaomba uso wako uende nami, wakiniona wakuone wewe. Hebu nenda mbele za Mungu, mwambie Bwana, natamani, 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 natamani watu wakuone wewe Bwana. Wakiniona waone sheria ya Bwana, wakiniona waone uwepo wa Bwana, wakiniona waone nguvu za Bwana, wakiniona waone kibali cha Bwana. Wapo watu wengi hawajakujua wewe, wanategemea kuelezewa habari, wanategemea kuambiwa habari ya mema. Ninaomba Mungu nisaidie kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Zia shantora bazaya. Zamani tulikuwa tunaimba, sio mimi ninayeishi, bali Kristo ndani yangu.
Ninaishi bali Kristo ndani yangu. Alafu alikuwa anatuimbia wale wazee zamani. You are, you are, you are ndani yangu. Sio mimi, sio mimi ninayeishi, bali Kristo, bali Kristo ndani yangu. Huko duniani kuna watu wengi wanatakiwa kuijua sheria ya Bwana, na inatakiwa wakikutazama tu namna hii waone kitu kisichokuwa cha kawaida. Umekaa na yule Mungu wako mpaka Mungu wako amekuwa wewe na wewe umekuwa Mungu wako. Ukijitokeza tu namna hii, na ndio maana nakwambia kuna watu baada ya siku ya leo utapokea neema isiyokuwa ya kawaida. Wale ambao watu walikuwa hawakusikilizi, utaongea neno moja watakusikiliza. Wale ambao walikuwa hawakutazami watakutazama. Kuna neema ya Mungu inakuja juu yako, itatembea kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Kile kilichokuwa kinafunika uso wako na kibali chako kitaondolewa katika jina la Yesu. Sasa angalia Mungu alichokisema, wapate kujifunza kumcha Bwana Mungu wenu na kuangalia kutenda maneno yote ya Torati, na watoto wao wasiojua wapate kusikia na kujifunza kumcha Mungu wenu siku zote mtakazokuwa katika nchi mnayoivukia Yordani ili kuimiliki. Maana yake kuna namna nzuri ambayo watu wanatakiwa kumuona Mungu wakikutazama wewe. Kuna watu hawajasikia habari nzuri. Unafikiri watamjuaje? Yesu alishamalizaga kazi. Just imagine angekuwa mimi ningekuwa Yesu, unajua ambacho ningefanya? Ningefufuka, ningekuwa natembea kila nyumba. Si unaona? Nipo. Wameniua jamaa. Mnaamini matudio. Yesu hakufanya hivyo. Kwanza cha kwanza alivyofufuka, alifufukia wapi? Yerusalemu. Unajua alichowaambia wanafunzi wake? Mnikute Galilaya. Hawa jamaa hawaeleweki, wanaweza wakanikamata wanisulubishe tena Galilaya. Wakaenda zao Galilaya. Walipofika Galilaya akaongea nao, baadaye akarudi nao tena Nazareti. Waliporudi Nazareti, unajua alichowaambia? Mamlaka yote ya mbinguni na duniani nimepewa mimi. Kwa hiyo naweza kufanya chochote, ila ninyi sasa, ninyi enendeni, enendeni, nyinyi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Unajua mlinganyo wa hapo sio mdogo wa Kristo. Hatujui sisi ulivyokaa. Let me tell you, iko hivi, sisi wa Kristo, ndoa ya kibiblia mfano ni mke mmoja, si ndio? Mfano watu wa dini nyingine, labda tuchukulie mfano Waislamu wanaoa mke zaidi ya mmoja. Okay, kila mmoja afiatue watoto wawili, anao 8. Kuna dada jusi gani utampata saizi umwambie tuzae watoto 8? Wewe yo, yelewi kiru. Watoto 8. Tunapeleka wapi wote hao? Timu ya netball ina reserve mmoja. We. Ndio maana Yesu akajua hatuwezi kulikuza kanisa kwa kuzaa kibiolojia, hatuwezi. Na usisahau ameshamwahidi Ibrahimu kwamba uzao wako utakuwa kama mchanga wa bahari. Atawapata wapi hao watu wa kuzaliwa namna hiyo? Akatumbukiza kitu kwenye Wagalatia 3:29. Sio kama watu wengi wanakionaga. Anasema kama ninyi mmekuwa ni Wakristo, mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ile ahadi. Maana yake anataka kumtimizia ahadi Ibrahimu kupitia ndani ya Kristo. Tafsiri yake ni nini? Wakati wao wanazaa watoto kibiolojia, si inabidi tuwazae kiroho. Maana yake wale waliozaliwa na wao, si inabidi tuwafate, tuwatransform kuwafanya wanafunzi. Aya, nasikia neno moja tu. Pokea roho ya uinjilisti ndani yako kwa jina la Yesu. Hiyo inateremka, inateremka. Pokea roho ya ushuhudiaji, pokea roho ya ualimu, pokea roho ya kueneza habari hiyo. Pokea, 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 pokea. Zapakashakataya mandoza. Aibu ya kunena neno ipotee, hofu ya kuhubiri injili ipotee. Pokea sasa juu yako.
Wapo ofisini, wapo nyumbani, wapo mahali popote. Wapo watu wanatakiwa kumjua Bwana, wanasubiri waelezee hizo habari. Nyanyua mikono yako miwili juu, ninatangaza toka kushoto mpaka kulia, kutoka mbele mpaka nyuma, roho ya kunena neno la Bwana ije juu yako. Usiogope tena. Inateremka, inateremka. Wewe uliyepoteza kibali, wewe uliyerudi nyuma na una hofu, rejea tena, rejea tena, rejea tena, rejea tena. Bwana ana haja nawe, Bwana ana haja nawe. Pokea katika jina la Yesu. Shataya mandos. Oh, sawa, tuwaimbele, hatutatoka hapa, si ndio wapendwa? Njia nyingine ya kumjua Mungu ni hii hapa. Mungu huwa anajitambulisha kwa majina, nimekuwekea mabano, kwa Agano la Kale na viwango tofauti tofauti. Hii nitaka uielewe vizuri, uielewe vizuri. Iko hivi, kwenye Agano la Kale Mungu alikuwa anajitambulisha kwa majina tofauti. Ndio maana nimeweka kwenye Agano la Kale, kwa sababu kwenye Agano Jipya tumepewa jina moja tu lipitalo kila jina, linaitwa jina la Yesu. Wengi wanaliogopa hili. Wakristo hawapendi kulitaja taja sana. Kuna nyimbo za injili siku hizi halipo, halitakiwi kuonekana. Kuna watu siku hizi hawatamani kusalimiwa Bwana Yesu asifiwe. Tuna kasalamu ketu kazuri na kapenda kanaitwa Shalom. Tunajifichia hapo. Shalom. Hii shalom hii. Hii shalom kipo wapendwa, sio salamu ya kiroho, si ndio wapendwa eh? Wala haina utukufu wote. Ile ni salamu ya kilugha tu, ni amani, ni Kiebrania. Kwa umeamua usiongee Kisukuma, uongee Kiebrania. Yaani wewe ni Mwebrania wa Kisukuma. Hivyo tu umeamua. Umeamua usiongee Kichaga. Kwa hilo neno amani kilugha chenu ndio labda ukitaka sasa iwe ya kiroho useme Yehova, ndio ile shalom itasaidia. Bila ya Yehova huko nyuma, shalom haina maana. Sasa nakusema tu Yire. Yire ni nini sasa? Yehova Yire katika mlima wa Bwana itapatikana. Ukisema tu Yire itapatikana nini? Sasa Wakristo wengi hawapendi hilo jina. Ndio maana nimekuandikia kwenye mabano pale. Mungu huwa anajitambulisha kwa majina kwenye Agano la Kale. Amejitambulisha kwa majina tofauti. Alafu kwenye Agano Jipya tunasema ni viwango tofauti. Ndani ya jina hilo hilo tunamjua kwa viwango tofauti. Ndani ya jina hilo hilo wengine wanamjua amewapa mikate. Ndani ya jina hilo hilo wengine wanamjua wafu wamefufuka. Ndani ya jina hilo hilo. Na ndio maana Paulo anasema yani hakuna jina lingine walilopewa wanadamu. Hakuna. Kwa jina hilo tu kila goti litapigwa. Kwa jina hilo kila ulimi utakiri. Usiogope kulitaja kila wakati. Usiogope kuambia watu wengine habari ya jina hilo. Ni jina linalotakiwa liwe maarufu kuliko majina yote, jina la Yesu. Jina hilo litamke wakati wowote unapokuwa kwenye shida. Yeremia 33, niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makuu magumu usiyoyajua. Usiogope kulitaja jina hilo. Kwenye Agano Jipya tumepewa jina moja, lakini kwenye jina hilo Mungu anajitambulisha kwa viwango tofauti. Na ndio maana ukienda kwenye Biblia kuna karama nyingi sana, lakini Bwana aliyezitoa ni huyo huyo mmoja. Jina tulilonalo ni moja, lakini viwango anaweza akajitambulisha kwa viwango tofauti. Ngoja tuangalie mfano kwenye Agano la Kale uone majina yalivyokuwa tofauti. Ona, Mungu wakati anamtokea Musa alijitambulishaje? Mungu wakati anamtokea Musa, usiandike mifano yote ili tuende kwa haraka. Ni Kutoka 3 sura ya 10, mstari wa 13 mpaka wa 15. Wakati anamtokea Musa, angalia. Musa akamwambia Mungu, tazama nitakapofika kwa wana wa Israeli na kuambia Mungu wa baba zenu amenituma kwenu, nao wakiniuliza jina lake nani, niwaambie nini? Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Akasema ndivyo atakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma kwenu. Tena Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli maneno haya, Bwana Mungu wa baba zenu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo amenituma kwenu. Hilo ndilo jina lako hata milele, nalo ni kumbukumbu langu hata vizazi vyote. Alivyomaliza, angalia kilichotokea. Baada ya Musa kufika katika nchi ya Misri, wakati anaendelea na harakati za kuwatoa wana wa Israeli, Mungu akajitambulisha kwa jina lingine kabisa. Akamwambiaje? Katika Kutoka sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Angalia alichomwambia. Bwana akamwambia Musa, sasa utaona nitakavyomtenda Farao, maana kwa mkono hodari atawapa ruhusa kwenda zao, na kwa mkono hodari atawafukuza katika nchi yake. Kisha Mungu akasema, Na Musa. Akamwambia, mimi ni Yehova. Mimi ni Yehova. Oh, sorry. Tulikokutana Sinai ulisemaje? Ah, okay, sorry. Kule nilisema mimi niko. Na hapa mimi ni Yehova. Una vitambulisho vya taifa vingapi? Mimi ni Yehova. Alafu sikiza, nami nilimtokea Ibrahimu na Isaka na Yakobo kama Mungu Mwenyezi, bali kwa jina langu Yehova sikujulikana kwao. Ah, okay. Ukimchukua Musa ukamweka na Ibrahimu ukamwambia Mungu wenu mnayemtumikia ni mmoja, ndio, andikeni jina lake, kusanya karatasi mtihani. Ibrahimu atasema Mungu Mwenyezi, Musa atasema mimi niko Yehova. Okay. Ibrahimu atasema bwana mdogo njoo, umeacha imani, umeanza kwenda katika njia potofu. Na ndio maana Mungu aliamua abadilishe awe na jina moja tu, liitwe tu Yesu, maana sasa alijua hapa hali itakuwa mbaya. Sasa angalia, sio hivyo tu, angalia kwa Farao alijitambulisha kwa namna nyingine na jina lingine na kazi nyingine. Ingekuwa maisha yetu haya siku hizi ungesikia watu wanasema huyo ana majina mengi, huyo mtu wa system. Si ndio tunavyosemaga? Kwa Farao alijitambulisha kwa namna nyingine, kwa jina lingine na kwa kazi nyingine. Angalia Kutoka sura ya 4 mstari wa 22 mpaka wa 23. Hiyo ni kwa Farao. Kutoka sura ile ya 4 mstari wa 22 mpaka wa 23. Angalia alichosema. Nawe umwambie Farao, Bwana asema hivi, Israeli ni mwanangu mimi, mzaliwa wa kwanza wangu. Nami nimekuambia mpe mwanangu ruhusa aende ili apate kunitumikia, nawe umekataa kumpa ruhusa aende. Angalia basi, mimi nitamua mwanao mzaliwa wa kwanza wako. Kwa hiyo ukimuuliza Farao, nani Mungu wa Israeli anaitwaje? Atamwambia Mungu wa Israeli si anaitwa Baba Israeli. Kwa nini? Kwa sababu amesema Israeli ni mwanangu. Tunaelewana sawa sawa watakatifu eh? Sasa unamchukua Farao, unamchukua na Musa, unamchukua na Ibrahimu na Isaka na Yakobo, unawaingiza darasani, unawaambia haya, nyinyi mnamtumikia Mungu mmoja, ndio, andikeni hapa. Farao anaandika Baba Israeli. Labda hujanielewa, nikazie macho. Mungu huwa ana tabia moja ya kuwaeleza adui zako yeye ni nani, lakini pia wewe ni nani kwake. Ngoja nirudie tena watakatifu. Mungu huwa ana tabia ya kuwaeleza adui zako yeye ni nani, lakini pia na wewe ni nani kwake. Hiki kitu unatakiwa ukijue na ukithamini na ukipende. Unajua sisi tunavyoendaga kwa Mungu, tunavyojielezea ni tofauti kabisa na Mungu anavyotaka sisi kutuelezea. Labda ngoja nikurudishe kwenye maandiko. Biblia inasema hivi, palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, kitabu cha Ayubu sura ya kwanza, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu, mmoja mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Kisha kwake walizaliwa wana 7 na binti watatu. Tena mali yake nyingi sana, jozi ya kondoo 500 na ng'ombe na punda, na watu wa nyumbani mwake wengi sana. Basi mtu huyo alikuwa mkuu sana katika upande wa mashariki. Tena wao wanawe hukusanyika katika nyumba ya ndugu zao na kufanya karamu na kuwaita maumbu yao. Kisha baada ya hiyo karamu, Ayubu huamka asubuhi na mapema kwenda kutoa sadaka, maana alisema, yamkini hao wanangu wametenda dhambi na kumkufuru Mungu. Ndivyo alivyofanya Ayubu siku zote. Na ikawa siku hiyo wana wa Mungu walipoenda kujihudhurisha mbele za Bwana, shetani naye akawa katikati yao. Anachezaga na step. Mungu akamuuliza, umetoka wapi? Sasa ndio katika duniani, katika kutembea na kuzunguka zunguka huku na huku humo. Swali linalofuata, umemwona mtumishi wangu Ayubu? Ona sasa Mungu anavyoelezea, hakuna mtu mkamilifu kama yeye, mmoja anayemcha Mungu na kuepukana na uovu. Shetani akacheki. Kwani huyo Ayubu anakucha wewe bure? Wewe hukumzingira kwa ukigo na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo. Sikiza sentence. Hukumzingira kwa ukigo na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo. Mimi swali ninalojiuliza nikisoma hiyo sentence, shetani anajua. Je, Ayubu anajua? Sijui nirudie tena swali langu watakatifu. Shetani anajua kwa Ayubu kuna fence of a fence. Amezungusha ukuta wa nyumba yake, lakini kuna ukuta wa kiroho ambao Mungu amemjengea Ayubu. Shetani anauona, sijui kama Ayubu aliuona. Nisikilize vizuri, tabia ya Mungu Ni kukilinda kila kilicho na thamani. Kama Ayubu ambaye yuko kwenye agano la kale, hakutembea kwenye agano lililo bora kuliko tulilo nalo, hakununuliwa kwa damu ya mwana wa Mungu, anaweza kuwekewa fensi. Je, si zaidi wewe? Niko hapa kukutangazia kuanzia leo, hauko peke yako, uko na ulinzi wa Bwana kila mahali unakoenda. Oh, ulimwengu wa roho unajua shetani anachokifanya, anatumia ile hali ya wewe kutokujua kukuvamia, kwa sababu unaacha ile fensi wakati geti halijafungwa. Kuanzia leo kagua ukuta wako. Biblia inasema atoboae boma nyoka atamuuma. Angalia ukuta wako umetoboka wapi. Kama ni kwenye eneo la maombi, ziba hapo. Kama ni kwenye eneo la kusoma neno, ziba hapo. Kama ni kwenye eneo lolote lile, ziba, kwa sababu kila mwana wa Mungu anayo fensi ya kiroho iliyomzunguka. Na mimi ninakuombea kwa jina la Yesu, mahali popote ambapo ulinzi wa Mungu uliondoka, oh, inarejea tena. Ile neema ya kulindwa inarejea tena. Nyanyua mkono wako mmoja juu, sema kwa jina la Yesu, kuanzia sasa sitakuwa peke yangu. E Bwana, ninaomba neema ya kuwa pamoja nawe kwa jina la Yesu, amen. Sio, unaelewa? Mungu alikuwepo pale. Hakuna raha pia nyingine kama Mungu kukuelezea. Anakuelezea sasa, unaona huyu mtumishi wangu Ayubu. Mtu yoyote aliyemwamini Mungu anakuwa na mababa watatu. Baba yake wa kwanza ni baba yake aliyemzaa. Mimi baba yangu anaitwa Samuel Mkumbo. Na mimi naitwa Samuel Mkumbo. Na mimi na mwanangu anaitwa Samuel Mkumbo. Baba yangu naye. Baba yangu wa pili nampata katika kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 11 na wa 12. Alikuja kwa walio wake. Walio wake hawakumpokea. Ila sisi viherehere wa Afrika tukampokea, tukafanyika wana. Na ndio maana mtu asikudanganye eti Ukristo ni dini ya kizungu. Never. Biblia ni kitabu cha wakoloni. Mwongo. In fact, Biblia ilifika Afrika, kihistoria ya Biblia kabla haijaonekana mahali pengine. Utaniuliza, mwalimu unatuchota. Matendo sura ya 8, alikuwepo towashi wa Kushi. Anatoka wapi? Anatoka Yerusalemu kuabudu. Na alikuwa anasoma nini? Kitabu cha nabii Isaya. Na Filipo akaenda akaanza kumfafanulia Kushi ni wapi? Ethiopia. Biblia inatuambiaje katika Matendo sura ya 2? Waafrika walikuwepo siku Roho Mtakatifu anashuka. Matendo sura ya 2 wakawasikia wakinena kwa lugha zao. Kirene, Rene ni wapi? Libya. Nani anakuambia wokovu umeanziaga Ulaya? Madhehebu labda. Lakini sio Kristo. Tunamjua na tulimkuta njiani tukamsaidia msalaba. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ufahamu hilo. Raha hiyo. Kwa hiyo nampata hapa baba mwingine anaitwa Mungu, na kuwa baba yake kabisa kabisa, yani mimi nakuwa ni baba yangu kabisa kabisa. Baba mwingine nimewambia tayari, Wagalatia 3:29. Kama ninyi mmekuwa ni Wakristo, mmekuwa uzao wa Ibrahimu. Kwa hiyo alafu anasemaje? Na warithi sawa sawa na ile ahadi. Kwa chochote ambacho Mungu alimwahidi Ibrahimu, wewe unakipata kwa sababu wewe kiroho unapata ule urithi. Kwa hiyo usimlaumu baba yako. Maisha ya zamani yalikuwa magumu, hakuwa na uwezo wa kukuachia mali. Nenda kwa Ibrahimu kaidai ile baraka mbele za Bwana. Nenda kwa Kristo kaidai uzima wa milele mbele za Bwana. Usilaumu wazazi wetu walikuwa wanaabudu miungu mingine zamani, hawakujua Mungu wa kweli aliyeko, hawakujua, walikuwa hawajazukiwa na nuru ya injili ipasavyo. Wewe unao uhalali ya kwamba unaweza kuwa mwana wa Mungu. Wakolosai 3:11 alituhamisha kutoka katika ufalme wa mwana wa ufalme wa giza akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo wake. Wakolosai 1:13. Maana yake tunahamishwa tayari, unapewa uraia wa ufalme mwingine. Nisikilize watakatifu, Mungu ana uwezo mwingi wa kujifunua kwa watu wake, na hakuna raha kama akieleza kwamba huyu ni mwanangu, ninakuombea. Iko siku ambayo ofisini kwako watajua wewe ni mtumishi wa Mungu aliye hai. Unaposoma watajua wewe ni mtumishi wa Mungu aliye hai. Hata nyumbani kwako. Usiniulize kwa nini nyumbani nimeweka mwisho. Ndugu zetu wanakuwaga wa mwisho kutuamini. Unajua kwa nini? Wanatujua. Ukimwambia wewe okoka na wewe tuzo, wewe ulikuwa unadokoaga nyama wewe kweli. Bwana asifiwe sana. Haleluya watakatifu. Natamani tuingie kwenye kuomba, lakini ngoja nikuonyeshe. Nataka nikuonyeshe maombi kama matatu hivi ambayo yatatusaidia. Maombi kama matatu ambayo nimeandika kusudia yafuatayo kwa siku ya leo.
Tatu au mawili tu ambayo yote yamekaa kimaombi. Kusudia yafuatayo. Jambo la kwanza, kusudia Mungu akupe nafasi ya wewe kumjua na kumtambua kwa viwango vya tofauti. Hili ni jambo la kwanza. Ni wako wewe nimekuziba shota ya kazata na ume ni ambi zoko shabakasi andabazeke lakini toko ya bandeza nataka kwa nizidi kusu mapenzi yako hayapimi, ila ng'ambo yaliko anasapia sitaziju bila kufika kwa nina furaha tele kila saa nizungumzayo kwako, nikuombapo nami na zikeshaka kujua nia yako. Niweke sasa, niweke sasa, nikatumike kwa nguvu ya neema uyapendayo, uyapendayo nami nizidi kukwanda. Ye Bwana vuta, Bwana vuta, vuta, nije nisonge sana kwako mti. Bwana vuta, Bwana vuta, vuta, nije nisonge kwa damu ya thamani. Kwa sababu kwenye Agano Jipya jina lake ni hilo hilo, lakini viwango vyake vya kujifunua ni tofauti. Tamani ndani yako Mungu ajifunue kwako na akupe kumjua na kumtambua kwa viwango visivyo vya kawaida. Kila siku utamani. Ngoja nikupe mfano wa kwangu, usicheke, lakini utaweza kukusaidia. Ninakumbuka wakati nimeingia hapa chuo, nikakuta wakati huo hapa ndani wakati mwingine watu wanaomba, kulikuwa na tenti hapa kwenye, kulikuwa na ule mti wa ukwaju upo au umeshakatwa? Oh, umekatwa, umekata mbao au kuni? Nitamani nipate kipande cha mti nikae nacho nyumbani kumbukumbu. Kulikuwa na mti hapa, kuna tenti hapo chini, kulikuwa na tenti hapo palipojengwa jengo kulikuwa na tenti. Sasa kila wakati unakuta watu wanaomba, sema wale wanasemaga chuoni hawaokoki watu. Yaani watu wanaomba, yeah. Unatamani kujiunga kwenye darasa la waongofu wapya. Watu wanaomba, wasijaingia fellowship popote. Mimi naenda tu huku naangalia, nikija hapa na mimi naomba, nazunguka, naondoka. Sijui niende wapi. Then one day nikiwa nimekaa room, akanifuata kaka yangu mmoja anaitwa Jafeti Mlomo, ni mchungaji sasa, jana tulikuwa naye. Mchungaji Mlomo akaniambia, tulikuwa tunakaa side rooms. Ile ni hall gani ile tu, sijui ile ndefu ile ya kule chini ile ndefu. Akaniambia, "We mdogo wangu, twende fellowship." Fellowship wapi? Akasema twende USCF. What is USCF? Akaona huyu kijana Kiingereza chenyewe hivyo. Form 1 alikuwa anakalili kataizi ya Masai. Kwanza kumwambia mambo kwa Kiingereza hapa ni changamoto. Sasa ukwata. Sasa twende. Tukafika. Ilikuwa siku ya Ijumaa, maombi.
Saa 7, sio kama Yosefu anaendeleaga na hiyo ratiba, Ijumaa kuna kuwa na mfungo. Nikafika kidogo, nimekaa pale, naona watu wanakuja, watu wanakuja. Sasa ndo naanza kukaa karibu na wadada. Sasa unaona wadada wazuri wanakuja, wameokoka. Yeah! Wai! Nimesimama pale kidogo, kiongozi wa maombi hayupo, aliyetakiwa kuongoza mchana. Nakumbuka mratibu wa maombi wakati ule ndugu mmoja alikuwa anaitwa Peter Andrew Kivuyo. Akasema kiongozi wa maombi, kiongozi wa maombi hayupo. Yule mchungaji Mlomo akamsogelea akamwambia, mpe huyu dogo, mpe huyu dogo, mpe huyu dogo, atapiga. Akasema unamjua? Akasema wewe usijali, anajua dogo. Wakati huo tuliookoka wote tulikuwa tunavaa mashati ya kitenge kama Mwakasege. Na shati langu la kitenge nimevaa, mamangu kanunulia. Mamangu alikuwa akinunua vitenge, anashona yeye, ananipa na mimi kipande nashona. Ndio mtoto wa kiume pekee. Kwa marehemu mamangu alikuwa ananipaga vitenge nishone. Kwa nimesimama na shati langu la kitenge, nikaambiwa ongoza maombi, nikasimama. Sasa siwajui vizuri. Kwa hiyo watu usipowajua vizuri una maneno mengi. Nikawa ni mstari Biblia yenyewe kwanza niliacha huko huko nilikotoka. Kwa mistari yote nafyatuka kichwani, pa mstari wimbo ombi, mstari wimbo ombi. Nilipotoka ile kiongozi wa maombi akanifuata akasema, jioni saa 1 kwenye ibada nilikuwa namalizia mimi kuongoza maombi, utapiga dogo. Sema okay, sawa sawa. Silaha utengenezwe wakati wa amani isitumike wakati wa vita. Kichwani huku unaanza kudownload mistari yote unayojua. Si unajua ukipewa nafasi Ukipewa unapiga hata kama kichwa na somo vinapingana, unanyooka tu na mistari inayokuja yote. Nikafika hapa nakumbuka, naona ndo vinanda nini vimekaa hapa. Kulikuwa na wapigaji wapendwa, kina ndugu mmoja anaitwa Kakande. Kakande yupo anapiga kinanda, kina Mlomo, naona wadada wanaimba praise. Jamani, Yesu ana watu. Wakati mimi nimetoka huko hata vyombo nilikuwa tuna sabufa, ndio ilikuwa chombo chetu. Tumekinunua kwa mchango. Basi bwana nikapewa maiki. Sasa sijui naanzia wapi. Vile vile maombi, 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 tukamaliza, watu wakafunguliwa. Kulikuwa na healing nzuri kweli kweli siku ile jioni. Alafu wakati huo huo siku hiyo hiyo GKB walikuwa na mkesha. Kiongozi wa GKB mtunza hazina akanifuata akasema, unajua GKB? Nikamwambia ndio nini? Akasema majeshi ya Bwana. Ndio yapi? Tena kuna dini nyingine tena huko ndani ya dini. Akasema hapana, sisi tuko fellowship mbalimbali, tunakuomba jioni kwenye mkesha ukatusaidie kuongoza ombi. Nikasema leo. Nikasema sawa, twende. Jioni hiyo hiyo nikaenda tena. Kwa hiyo mimi niliingia in a single day USCF na GKB. Nilipofika kule nikapiga tena. Nakumbuka neno moja tu, neno moja tu sitalisahau. Coordinator wa GKB wakati huo ndugu mmoja alikuwa anaitwa Samson Laiza, sasa hivi ni mtheolojia kule Iringa. Aliniambia tu sentence moja, akasema wewe kijana una neema ambayo sijawahi kuiona hapa kwenye GKB. Mimi okay, sawa. Nisikilize vizuri, Mungu wetu anaweza kuwa mmoja, lakini anavyojitambulisha kwa viwango tofauti kutoka mtu mmoja kwenda mtu mwingine. Kuna namna ambayo wewe unaweza ukamjua Mungu ni tofauti na mtu mwingine anamjua. Nisikilize, nikafanya huduma ambayo ilipata kibali, ndio kipindi hicho kina mwinjilisti. Nilikuwa kila fellowship, USCF Day wanasema Mkumbo ndo wahubiri, GKB Day wacha kiungo wa kulipwa, mchezo umesajiliwa kwa gharama, unapiga kona unafunga mwenyewe. Sikiliza vizuri. Kuna wakati unaweza ukahisi masomo kwenye Biblia yameisha. Kuna wakati unaweza ukajifikiri muujiza imeisha, bado. Bado. Kuna watu wanakata tamaa, bado. Mungu anaweza akafunua kitu mpaka mwenyewe ukashangaa. Sasa naomba unisikize vizuri. Baada ya kumaliza siku hiyo, yule yule ndugu yangu Mlomo akanifuata akasema, mdogo wangu una neema, ila sijui nikikuedit utakasirika. Nikamwambia no, wewe niambie, moyo wangu mweupe. Akasema sasa sio dhambi, ni vizuri tu. Yeye kuna sentence yake anasemaga, akisema sijajua ujue amegoma. Ukimwambia kitu akasema sijajua, ngoja ujue ndio ameshakataa. Sasa sijajua, lakini unaongea kama Mwakasege sana. Si unajua kuna tutorial for beginner eh? Wote tunaanziaga hivyo hivyo. Nikamwambia kweli. Kwa hiyo unasemaje? Akasema sikiliza, sio vibaya. Unaweza ukachange. Kweli. Nikasema sawa. Nilikuwa na simu yangu Nokia F6200, wale wanaozikumbuka. Ina memory card ya MB 128. Unazikumbuka hizo memory card? Ukiweka nyimbo mbili imejaa. Inabidi uzikalili ufute uweke nyingine.
Kwa hiyo nilikuwa na 128, nikawa naingia huo msitu hapa Getsemane, wakati huo tunaita Getsemane. Kwa hiyo nikawa naingia saa 11 alfajiri, nalichukua ile simu yangu na rekodi mahubiri, utafikiri na hubiri watu wapo. Alafu nampelekea anasikiliza, sasa bado punguza tena, bado badilisha, badilisha, kuna mtu nataka nimuone. Yaani kuna hivyo, sio vibaya. Akaniambia vizuri, sio vibaya, lakini mimi kuna kitu nataka nikione cha tofauti kidogo. Nikaendelea, sikuelewa lile zoezi mpaka 2014. 2014 nimemalizaga kabisa chuo, niko zangu mtaani huko. Mwalimu Mwakasege alikuwa na semina uwanja wa chuo kikuu, na mimi nikaenda. Yule mzee alifundisha, alihubiri, alifundisha. Kitu cha kwanza alichokuwa ananichanganya ni uwezo wake wa kufundisha kutoka Agano la Kale. Alafu akihubiri katikati anasema ukisoma Agano la Kale kwa sura ya Agano la Kale utaji utakukalia. Mimi naona sio tu utaji, mtandio kabisa umenikalia. Agano la Kale silielewi. Yule mzee akafundisha akiwa katikati ya maombi. Mimi nikasema Mungu naomba upako nusu ya huyu mzee kwenye maombi. Roho Mtakatifu akanisemesha pale pale kwa Kiingereza, ndo kwa mara ya kwanza tunaongeaga Kiswahili. Roho Mtakatifu akanisemesha kwa Kiingereza akasema, I don't want you to be the second Mwakasege but the first Mkumbo. Hiyo sentensi mpaka leo nimeishika. Alichokuwa ananiambia ni Mungu, bado kuna viwango ambavyo naweza nikakuonyesha ambao wengine bado hawajaviona. I want you to be the first Mkumbo. Na mimi siku hizi nina watu wananiiga. Hey, nimekuwa. Nisikilize vizuri, masomo hayajaisha kwa wale ambao mnatamani kuwa wahubiri. Nisikilize vizuri, nyimbo hazijaisha kwa wale mnaotamani kuwa waimbaji. Nisikilize vizuri, miujiza haijaisha kwa wale wenye karama za matendo ya miujiza. Bado Mungu anaweza akafanya na wewe kama alivyofanya na wengine. Ana viwango tofauti vya kujitambulisha na kujidhihirisha. Kusudia kwamba aonekane kwako kwa kiwango ambacho kwa wengine hajaonekana bado. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Angalia, angalia, angalia. Hesabu 12 mstari wa 5 mpaka 8. Bwana akashuka katika nguzo ya wingu, akasimama pale mlangoni pa hema. Maana Haruni na Miriam walifanya hovyo kidogo. Akawaita Haruni na Miriam, nao wakatoka nje wote wawili. Kisha akawaambia, nisikizeni maneno yangu. Akiwapo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto. Sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa. Yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote. Kwake nitanena mdomo kwa mdomo, maana wazi wazi, wala si kwa mafumbo. Na umbo la Bwana yeye ataliona. Basi ninyi hamkuogopa kumnenea mtumishi wangu huyo Musa? Alitaka waonyeshe, akiwepo watu wengine, kuna namna Mungu anaongeaga na watu wote, alafu kuna wale watu unaambia, mwalimu unamaanisha nini? Yesu alikuwa na makutano, anawapa mikate, anawapa samaki, akimaliza anachukua 12, anaondoka nao, anakaa nao. Akiona kuna kitu cha siri zaidi, Yakobo, Yohana, Simeoni, nifuate. 9 nisubirini. Siku ya mwisho kabisa akamgeukia akamwangalia mmoja, Yohana, ikiwa nataka ukae wewe hata nijapo. Unaelewa kuna mahali pasiri ambapo Mungu anawaingiza watu wake na wengine hawajawahi kufika huko. Unatamani kiasi gani kumuona Mungu? Siku moja nilimuuliza Mungu, hivi ile ya kutembea juu ya maji, is it possible? Sema tu alinijibu akanisuta Roho Mtakatifu. Sema mnapenda sifa. Ukitembea juu ya maji nakwambia utaita BBC, utaita kila kitu. Mtumishi wa Bwana anayetembea juu ya maji live. Wakati mwingine tunaubana uwezo wa Mungu. Unajua Mungu anaweza kufanya vitu vingi sana, ila wakati mwingine sisi Bwana. Ndio maana anasema katika Isaya, mkono wa Bwana haukupungua hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata asiweze kusikia. Maovu ndio tatizo. Hujaonaga watu kwenye matangazo ya semina na maeneo mbalimbali, pepo aliyotokaga mwaka 2002 akapiga kelele wakarekodi, ndio huyo huyo, yani kwenye matangazo yote huyo huyo mtumishi wa Bwana anayetumika kwa viwango vikubwa. Huyo huyo mmoja tumemng'ang'ania. Wakati mwingine tunajilimiti kumfanya Mungu atende. Hivi unajua wakati mwingine kuna nguo umezishikilia za kuwapa wahitaji, ndio maana Mungu akuletei nyingine. Hivi unajua kwamba ndoo ya maji ikitunza maji, maji yanachafua ndoo? Marehemu mama yangu tulikuwa tunakaa kule, tulikuwa tunaishi kijijini kwetu, maji yalikuwa ya chumvi. Wingu likitokea namna hii anatoka nje analiangalia. Unaona amesimama. Alafu unaona manyunyu anaangalia, anarudi ndani, hamna lolote. Siku nyingine akirudi namna hii analiangalia wingu.
Alafu naona anasema, liko upande huu, mambo safi sana. Utaona mvua ikianza kunyesha tu, anachukua ndoo zake zote, anamwaga ya chumvi, ajaze ya mvua. Sijui mama yenu alikuwa kama mama yangu. Lakini uwe na uhakika ukimwaga ikakata, maji pwa, mvua. Lakini nini ninachotaka nikuonyeshe? Mungu kuna vitu vingi sana tunamlimit kwenye maisha yetu kuonekana. Ana uwezo wa kutosha kuonekana. Wakati mwingine hofu, wakati mwingine shida, tunahisi kama Mungu hataonekana. Hata na mimi mwenyewe wakati naanza kumtumikia Mungu nilijua Biblia imeisha. Kuna watu wamefundisha jamani. Utafikiri wamemaliza Biblia yote, lakini unashangaa ukikaa Mungu anakupa na wewe ufunuo mpaka unashangaa. Ninakumbuka mwaka mmoja nilialikwa kwenye kongamano la wanafunzi wa vyuo vikuu, ilikuwa ilifanyika Dodoma, shule moja Martin Luther. Ilikuwa 2016, sijui kama sio la 17. Basi nikaenda. Upande wangu wa walimu tulikuwa wanne. Alikuwa Dr. Kopwe, alikuwa mwalimu Mwakasege, alikuwa mwalimu Tuntufye, na mimi nikajitokeza na kipicha changu pale, nimetoa macho hivi, nimeitunza mpaka leo. Nimekaa na mimi nimo. Nikasema leo hapa, kwa nikawaita wale viongozi kwa siri. Nikamwambia njoo. Nikamwambia sikilizeni. Mimi mkitaka nihubiri vizuri, aidha mnipange masaa mengi kabla ya mwalimu Mwakasege, au mnipange masaa mengi baada ya yeye. Kivipi? Nikamwambia kama mnanipanga mimi basi mnipange mimi ndo nahubiri, alafu anafuata walimu wengine, alafu baadaye Mwakasege ndo anafuata baadaye. Msiniweke mimi na yeye tukafuatana. Wakasema, nikawakaniuliza kwani? Nikamwambia sikilizeni, akiwa nahubiri mimi alafu anafuata yeye, naweza nikawa nahubiri watu wanaanza we maliza haraka bwana, mwalimu aje hapo. Au akiwa yeye akaanza akahubiri akamaliza, watu wanaweza wakatoka nje wakajinyosha, conference imeisha, huyu mwingine ataendelea na mabenchi. Nilikuwa naogopa, nahisi kama mahubiri yote yamefanyaje, yameisha. Bado Mungu ana vitu vingi sana vya kufanya. Kiti ulichokaa atakuja kukaa mtu mwaka 2050. Ataimba utafikiri hakuwahi kuaga tuzo wala praise team yoyote. Kila mtu ana kiwango chake. Umewahi kuwaza Mungu sura anapata wapi? Wewe tu ukiambiwa uchore watu 10 tofauti bila kuangalizia popote, utachora baadaye wataanza kufanana. Mungu anaumba watu bila kuangalizia popote, na kila mtu na sura lake. Umeuliza dunia tuko ngapi? Unaona mwingine ana pua kubwa, mwingine kipua kidogo kama hapati hewa. Yaani hivyo sura kila mtu ana ya kwake. Haya, akaona kuna mapacha wanaofanana, akaweka mpaka na hizi alama hizi za vidole kila mmoja duniani. Hiyo anakuambia kwamba haufanani na mtu mwingine, ana kiwango cha tofauti. Nisikilize vizuri, tunaweza kumjua Mungu kupitia watu, lakini baada ya hapo lazima tumjue sisi kwa viwango ambavyo anataka kutupeleka. Nisikilize, Yoshua alimjua Mungu kupitia Musa, na hata Mungu alipomtokea alimwambia kama nilivyokuwa na Musa sitakuacha wala sitakupungukia. Lakini kuna vitu aliongeza kwa Yoshua ambavyo kwa Musa hakuvisema. Sentensi ya kwanza, hapatakuwa na mtu atakayeweza kusimama mbele zako siku zote za maisha yako. Sentensi inayofuata, wewe ndio umechaguliwa kuwaingiza watu hawa katika nchi iliyowapia baba zao. Hiyo Musa kuambiwa. Musa aliwaambiwa tu watoe watu hawa mpaka wapi? We watoe. Yoshua akamwambia utawapeleka mpaka katika ile nchi. Maana yake anamwambia bado kuna vitu ambavyo Musa hajavifanya, wewe utaweza kuvifanya. Vitu gani? Musa alipasua bahari ya Shamu, ila kupitia wewe Yordani itapanda ili watu wavuke. Musa alipasua bahari ya Shamu, ila kupitia wewe ukuta wa Yeriko utaanguka ili watu waingie. Bado ana miujiza mingi na ana matendo mengi. Na kuombea kila mwenye karama ya rohoni hapa, Mungu aifunue kwa kiwango cha tofauti kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Lakini la mwisho kabisa, unatakiwa kusudie nini katika siku ya leo? Mistari iko mingi. La mwisho kabisa, kusudia hivi: Mungu ajitambulishe kwa maadui zako au marafiki zako kuwa yeye ni Mungu wako. Bwana usehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu natembea na wewe, mahali hapa sikutaka ili niheshimiwe, Safarini mbele unichukue langoni mwa mbinguni niingie nawe. Oh, pamoja pamoja na wewe, oh, pamoja pamoja nawe, katika safari yangu natembea nawe. Petro akajibu akamwambia Yesu, Rabi, ni vizuri sisi kuwepo hapa tukafanya vibanda vitatu, kimoja chako wewe, kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya. Maana hakujua la kunena. Uwepo ukishukaga, kuwa makini mpendwa. Ujaonaga upako unashuka, hey Baba, katika jina la Yesu, mwaka huu nitasoma Mwanzo mpaka Ufunuo. Uwepo ukiondoka. Hivi leo huu mwezi wa 4 tarehe ngapi? 22. Kama umejitahidi sana, Mwanzo sura ya 4 mstari wa 22. Uwepo ukishuka, mtu anaongea, hakujua la kunena. Hakujua. Akasema tutujenge vibanda vitatu. Biblia inasema kwa kuwa aliingiwa na hofu nyingi, kisha likatokea wingu likawatia uvuli, sauti ikatoka katika lile wingu, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, msikieni yeye. Hakuna raha kama Mungu akija kukutambulisha kwamba wewe ni mwanawe. Adui wajue hivyo, marafiki wajue hivyo. Si maombi ambayo mara nyingi tunayaomba. Labda hujanielewa vizuri. Ninaye rafiki yangu mmoja anaitwa Kakamboka Mwaipopo. Kakamboka Mwaipopo alikuwa anaishi kwa ndugu yake mmoja kipindi fulani. Ni mama yake mdogo, sijui kama sijakosea. Lakini mume wa yule ndugu yake hajaokoka na anapinga sana mambo ya wokovu. Mboka anakwambia siku moja nikaomba, nikamwambia Mungu, tengeneza basi kakitu. Siku hiyo akiwa kwenye maombi chumbani, msichana wa kazi kalipuka mapepo. Wakamwita, wewe Mboka uje. Kaja akakemea mapepo yakatoka. Kwa sababu waliokuwa wanaogopa, wakamwambia basi omba usiku kabla hatujaenda kulala. Akasema ehe. Unajua kuna maombi, alafu kuna mahubiri katikati ya maombi. Na yenyewe anafanyaga kazi yale. Si unajua hata kuna matangazo katikati ya maombi. Unaonaga mchungaji anaweza akasahau kutangaza wamama wakutane kesho saa 3. Alafu katikati ya maombi sema hata wamama watakapokutana kesho saa 3, Mungu wasaidie. Hayo ni matangazo katikati ya maombi. Sasa akasema hapa nitahubiri hapa katikati ya maombi haya. Akaanza kuomba, Mungu tunakushukuru, asante kwa ajili ya dada huyu kumfungua. Najua watu wengi hawaamini uweza wako, lakini leo watajua. Na inawezekana mapepo hayo yanahangaika bado yanazunguka kutafuta mtu wa kumuingia ambaye hajaokoka. Nisikilize mtakatifu wa Mungu. Mungu anaweza akafanya tukio moja kwa mikono yako au kwa ufahamu wako, paka pale ofisini wakajua huyu anaye Mungu aliye hai, paka kwenye familia wakajua huyu anaye Mungu aliye hai, paka maadui wakajua huyu anaye Mungu aliye hai. Na hilo ndio tunalolitaka sisi. Mungu wetu aonekane sio kwa masimulizi peke yake, kwa matendo yake ya wazi wazi. I decree and declare, neema hiyo itembee na wewe kwenye maisha yako. Sijui saa ngapi, sijui lini, lakini kuna mtu atamjua Mungu kupitia wewe, na Mungu atakuelezea huyu ni mwanangu mpendwa ninayependeza naye. Hiyo ni raha kupita raha yoyote. Mungu analeta CV kwa niaba yako. Mungu anaweza kumuotesha ndoto hata mtu ambaye hakujui akamuotesha ndoto. Hujui tu mpendwa, ilitutokea hapa Dar es Salaam. Tulikuwa tunahitaji kufanya jambo moja la kihuduma.
Na tulikuwa tunahitaji mtu atusaidie. Tulipoenda kwa mpendwa mmoja akasema hili ili mvuke mnahitaji mtu fulani. Alipomtaja ni mheshimiwa mmoja, tunampata wapi? We suffered 6 months. Hatujapata hata hiyo appointment ya kumwambia kwanza tunataka nini. Nikasema Mungu basi mikononi mwako. Siku hiyo niko nyumbani, ananipigia mchungaji wa kanisa moja. Bwana asifiwe mwanangu. Nikamwambia amina. Kesho Jumapili, Jumapili kesho. Nikamwambia yes, kesho Jumapili. Unahubiri wapi? Nikamwambia hapana. Niko mapumziko, naenda kusali usharikani kwetu na muda sijaenda. Akasema kesho unakuja kwangu. Nikamwambia mzee, usiku huu unani kesho nije kuhubiri? Ndio nataka kichwa na mistari vipingane kabisa siku hiyo. Mzee unataka kunizalilisha. Si unajua mzee wangu huduma inahitaji maandalizi. Akasema najua. Nikamwambia nyie wachungaji si mnaendaga kwenye tafakari na Bible study. Akasema sasa mimi sijafanya. Sasa utakuja kesho. Nikamwambia mimi naenda usharikani kesho. Mchungaji kwanza hajaniona muda mrefu. Akasema haya, akakata simu. Baada ya dakika kama mbili naona simu ya mchungaji wangu inaingia. Hujambo mwanangu? Nikamwambia si jambo. Najua umepigiwa na mchungaji, kesho uende. Nikamwambia baba, kesho tena niende kule, sijajiandaa. Akasema mimi mchungaji wako ninakuombea na Mungu atakutumia. Alafu akaachilia ile baraka ya Haruni. Si kama watu wengi wanaijua ile, Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Kasome vizuri. Biblia inasema hivi, hivi ndivyo utakavyoweka jina langu juu ya watu hawa. Kwa mchungaji akisema vile anachukua jina la Mungu analiweka juu yako. Nikasema nitaenda. Sasa Bwana, ilikuwa ni kanisa la Kiluteri. Chavana Jo. Mungu yuko hapa na tumsujudie, tumche tukamtumikie, yu pamoja nasi, nyamazeni wote tumwabudu Mungu wetu. Mpaka mbele tumefika, tumegeuka na madhabahu wanaolitaji ile, tumegeuka, tumemaliza kuimba, tumegeuka na mchungaji, tuianze ibada yetu katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho. Nainua uso, ile mheshimiwa sio hapa. Hey, kimeumana. Leo nahubiria kanisa na huyu. Nataka nikuonyeshe Mungu anaweza kukutambulisha mahali ambapo hata we mwenyewe ungeenda kujieleza watu wasingekupokea wala watu wasingekuelewa. Nikasimama muda wa madhabahuni, nahubiri, naangalia huku kidogo hapa, akitikisa kichwa ndio pointi hiyo hiyo na kazia. Ti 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 ti. Issue sio hiyo. Issue tukitoka nje, moyoni najiuliza tukitoka nje na mfuataje? Maana mbele yeye, nyuma benchi la walinzi wake. Hawa ndio ile sio kapigwa kifteke hapa mpaka kupumua uwezi. Mungu nisaidie, nampataje? Nampataje? Natamani nimnongoneze mchungaji, lakini this is not a plan. Inakuwaje? Tukatoka kwenye ibada, tumemaliza ibada, tumekaa pale, tumemaliza kusema neema, tunasalimiana hivi, yeye mwenyewe akaja. Alipokuja akamsalimia mchungaji. Ona sasa surprise ni nini? Kwa sababu hata mchungaji alikuwa shocked. Wakati kwa madhabahuni akasema leo tumetembelewa, hata yeye mwenyewe hakujua, alikuja bila taarifa. Akasema kwa kweli na mchungaji nisamee bwana, nisamee kwa kweli nilikuja bila kutambulisha. Kwa kweli nimebarikiwa na ibada. Ila huyu kijana kwa kweli nikapewa mkono. Si unajua ile unakunguta kwanza eh? Unauweka sawa sawa, alafu unampa, unaukaza vizuri. Unatamani ukiondoka hapo usimpe mtu ukale bila kunawa. Unao mkono wako hapo. Alafu akamwita mlinzi wake mmoja akasema hebu mpe business card, utamtafuta kwenye namba hii, nina neno. Wewe una neno na mimi? Moyoni namwambia mimi nalo na wewe kabla hata hujaja. Ninakuombea Mungu akutambulishe mahali ambapo kwa akili yako hauwezi kwenda. Kuna eneo unatamani mtu akujue, sijui nani, sijui nani. Najua kuna mtu unatafuta connection hapa, alafu hujaipata bado. Umejitahidi kuingia kwenye chama cha siasa na vikundi vya vijana, umeingia kwenye Chadema, umeingia kwenye UVCCM, umeingia kila mahali hujapata connection. Hapana, Bwana anakutambulisha yeye mwenyewe. Anaweza kukuelezea kwa watu ambao watajiuliza umejuana nao vipi. Tuko tayari wapendwa? Jina lako litajwe. CV yako ikishambuliwa iwekwe juu pale kwenye ile panel, waseme huyu aliyetoka sasa hivi huyo. Unataka kwenye ule mchakato wa kuteuliwa na wewe umeonekana. Oh, pokea hiyo neema katika jina la Yesu.
Tusimame wapendwa, tusimame. Zaka shakataya mandazi. Kesho tutamalizia vitu vingine vilivyobaki. Lakini leo watumishi wa Mungu hawa walinikumbusha somo hili bado liko kwenye process kadhaa, lakini wakanambia mwalimu, hizo notes chache zilizopo tuandalie watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Humu ndani kuna slide kama 371 za kusoma. Kwa hiyo wale watakaohitaji hawajaziprinti bado, unaweza ukaenda ukawaona. Yuko kaka yangu huyu hapa anaitwa Ima, yupo mwingine anaitwa Machange, yupo mwingine anaitwa Kimaro yuko pale, na wengine ambao wanaweza ukaandika majina. Unaweza ukaandika jina kwa mtu yoyote kwa hawa vijana, alafu nyinyi mtakaoandika majina basi unawapelekea wale watumishi ili kesho waje nazo. Haleluya watakatifu. Ili kesho waje nazo kwa wale watakaohitaji. Wanaitoa ni kiasi gani mnaitoa nakala moja? 10,000 nakala moja, basi unaweza ukawaona. Kwa hiyo kuna neema ambayo unahitajia tupate, Mungu atutambulishe. Alafu watu wajue kwamba sisi sio wa kawaida, tunaye Mungu ambaye anaweza akaeleza habari zetu. Anaweza akaeleza. Kuna wakati mwingine unatafuta connection mwenyewe wala upati. Mungu akiamua akikuelezea utashangaa. Nilienda siku moja kuhubiri kanisa moja hapa Dar es Salaam, naitwa Usharika wa Azania Front. Mchungaji kwanza alivyoniona alicheka mpaka akaegamia boneti ya gari. Ilikuwa mwaka 2015 sijui. Nimehubiri usharika wa Makongo Juu. Mchungaji wa Makongo Juu akakutana na mchungaji wa Azania akasema, kuna kakijana kamekuja kuhubiri kanisani kwangu jana. Ukikaona kama katoto kakipaimara hivi, katumie kwenye Morning Glory. Mchungaji akasema haina shida, akachukua namba, akasave. Jina lake nani? Akasave. Kumbe hiyo taarifa mchungaji alipewa 2014. Akasahau. 2015 nikaenda kuhubiri kanisa moja, usharika wa Mbagala. Mama mmoja akaenda Jumatatu, ni msharika wa Mbagala, anasali Morning Glory ya Azania Front. Akatoka akamfuata, mchungaji, jana Jumapili kuna kijana amekuja kwetu. Tumtumie kwenye Morning Glory. Akasema, hadi mama nani umesema, hebu nipe namba yake. Wakati mchungaji anaingiza namba, anayo. Kwani mimi hata najua kuna watu wananielezea. Ungejua nilikotokea mimi, alikwambia tuje gola shamba liwiki mjini. We, alijakuwa jogoo. Lilete. Mungu ikifika wakati wa kukutoa na kukutambulisha, hata wakufiche vipi. Daudi alikuwa machungani, walipitishwa watoto wote wa Yese, hakuonekana hata mmoja anayefaa. Biblia inasemaje? Samueli akauliza, wameisha? It means nimekosea GPS ya rohoni, nimeingia kwenye nyumba isiyofaa. Yese akasema, yuko mmoja mdogo. Sasa hata kama Mungu amewakataa hawa hapa hawa kina Eliabu, atamwona huyo. Sikiliza sentensi inayosema, Samueli akasema, hatutakaa chini tule au tunywe mpaka Daudi ameletwa hapa. Ninakuombea, kuna siku kuna watu hawatakaa, kikao hakitaisha mpaka jina lako limepita katika jina la Yesu. Lazima watasimama. Nyanyua mikono yako miwili juu. Zako shara basi tasu. Haya ni maombi yangu, unikumbuke mbingu zikijawa sifa, haleluya yangu iwe ya kwanza. Baba, haya ni maombi yangu, mimi unikumbuke. Ukitaka watumishi, naomba jina langu mimi liwe la kwanza.
Inapita, selection inapita. Kama alichagua Daudi kwenye nyumba ya Yese akamtambulisha, anaweza kuchagua na wewe. Taja eneo unalotamani, taja eneo unalotamani. Oza pakatia mandoza pateraka ya ndogozia atora pakashikataya pande za pori ya basata. Baba, najua unahitaji watu, unahitaji watu wa kuwatambulisha kwenye biashara, kwenye huduma, kwenye familia. Unahitaji wanaume wa kuoa, wadada waliookoka wenye hofu ya Mungu. Unahitaji wanawake watakaoolewa kutengeneza familia zenye hofu ya Mungu. Kama unatafuta, kama unatafuta, kama unatafuta, kama unatafuta, wapo watu hapa, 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 mpaka kwenye YouTube wale ambao unatafuta, oh, wapo, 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 wapo. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana kama kuna maeneo unatafuta, lakini unaruhusiwa kutaja lile ambalo unataka, lile ambalo unataka. Zoja kataya zamarohoni, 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 makataya ndoza itarapanda bakosia atarikanda bashata. Baba, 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 najua kuna kizazi unatafuta cha wakutumikiao, kuna watumishi unatafuta kuwainua, na mimi niko hapa, natamani unitambulishe. Yapo maeneo hajajua bado, yapo maeneo hajanifahamu bado, yapo maeneo ambayo sijakanyaga, zipo nchi ambazo sijaenda bado. Natamani, natamani, taja jina langu, taja jina langu, taja jina langu Jehova. Rizapokotayana atarebagoshiketia pandorapazakataya andozikatia matarapaya. Kuna kampuni ambayo haijatambulika bado, kuna biashara ambayo haijatambulika bado, haijatajwa, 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 haijatajwa. Zeketoya pando zabayata patege ya bandora ya izita ya mandoya. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, kama ni kampuni itaje, kama ni maono yataje, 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 yataje. Zoja kataya mandazi otarapanda bakorabaya entariandabazia katorapanda bakazata ratanda bakoriaba. Hakuna raha, hakuna raha kama ya Mungu kusema ni huyu hapa, ni huyu hapa, ni huyu hapa, ni huyu hapa. Oh, sura yako inapoingia kwenye interview, inapoingia, Mungu awaambie wale panelisti, ni huyu hapa, ni huyu hapa, ni huyu hapa, ni huyu hapa, ni huyu hapa. Unapoenda kuomba tenda, oh, kampuni yako waseme ni hii hapa, ni hii hapa. Oh, ndugu zako wajue umembeba Yesu ndani yako. Zakatakabakashia pantarabando bokozita. Maombi haya yamebeba future. Maombi haya yamebeba wakati ujao. Inawezekana bado leo, lakini wakati ujao, wakati ujao yatakubeba, yatakubeba. Mwambie Bwana, jina langu litajwe, jina langu litajwe, jina langu litajwe. Na wewe Bwana ulitaje, na wewe Bwana ulitaje, na wewe Bwana ulitaje. Ozi mandayas. Mwambie tena, mwambie tena. Oh, kuna watu wanapingana na wewe. Kila unachopeleka wanapiga chini. Kuna watu unafanya nao kazi hawataki hata uonekane ofisini, maana umembeba Yesu, hawatakutoa. Mungu atasema nao, atasema nao, atasema nao. Zikishakabataya patora pake. Hiyo neema inatembea, hiyo neema inatembea, hiyo neema inatembea. Na wakati huo huo, roho ya kukataliwa, roho ya kukataliwa, roho ya kukataliwa, roho ya kukataliwa inatoka, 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 inatoka. Rapakataya manda hosapaya karia kotaramandea. Upako umeteremka, neema imeteremka, neema imeteremka, neema imeteremka. Zizapaida kotarapayanda. Watu wengine wanajazwa Roho Mtakatifu, watu wengine wanajazwa Roho Mtakatifu, maana Yesu anajua unahitaji hiyo neema. Zishapokozia taya. Ng'ang'ana tena kidogo, ng'ang'ana tena kidogo. Riza pakashiti. Twende tena kidogo. Inawezekana umejaribu, una proposal yako umeipeleka tena na tena, Haijapokelewa. Umeipeleka tena na tena, hiyo proposal haijapokelewa. Ayayaya, neema ya leo sio ya kawaida, inatembea, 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 inatembea kila eneo. Zishakapakasia katorabandabaziti zishakatamakori ketarandabazatoya patorapakasikitia kotaramandabazatoya zishotamagia pandoria zata zatakashita kotaramandabazita. Ninaona kumbatio la Yesu. Ninaona kumbatio la Yesu. Anakukumbatia kama mwanawe, anakwambia twende wote, anakushika mkono tena kuanzia leo. Ninaona anagonga mlango na wewe pale kwenye ofisi, ninaona anagonga mlango na wewe pale kwenye familia, ninaona anagonga mlango na wewe pale kwenye masomo yako. Hauendi peke yako tena, atataja jina lako, atataja jina lako. Kama lipo kwenye kitabu cha uzima, kwa nini lisiwepo kwenye ofisi? Kwa nini lisiwepo kwa wanao graduate? Razeta bakataya. Ninaona neema isiyo ya kawaida, ninaona neema isiyo ya kawaida. Jabakasi rizabakataka yondozi pataramandegegezata ijatora bakasi ataya ketoranda bazizikita patoria mamandoza patarike gendoza. Oh, ulikuwa unaongea mara kwa mara, watu hawakubaliani na mawazo yako, wanayapinga mawazo yako hata bila sababu. Kuna watu wanainuka wanakuchukia wewe, wanachukia na mawazo yako. Hapana, sio kuanzia leo. Vinywa vyao vitafumbwa, maana Mungu atakuwa anaongea kwa niaba yako, kwa niaba yako, kwa niaba yako, kwa niaba yako, kwa niaba yako. Zebogoshi. Ozabai mantaribandazika mantoribazakata katererezo shota katererezo shota katererezo shota katererezo shota. Kuna mtu uliota ndoto, kuna mtu uliota ndoto, uko mahali kuna kikao, alafu unataka kuongea, ni kama kuna watu wanakufokea, wanakukazia macho, ukaogopa. Nyosha mkono wako mmoja, sita ya oh, asante Yesu, asante. Rapatabaka, weka huo mkono juu ya kichwa chako. Tunataka tufute hiyo ndoto. Hautafokewa tena, hautafokewa tena. Hao waliokuwa wanafokea walikuwa hawaoni mamlaka iliyo juu yako. Sikia neno la Bwana linavyosema. Maandiko yanasema kila ulimi utakaoinuka juu yako nitahukumu kuwa mkosa. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Endelea kuomba tena kidogo, endelea kuomba tena kidogo. Hautafokewa tena. Masika taya manda. Endelea tena, endelea tena kidogo. Kuna neno la maarifa kwa ajili ya watu, kuna neno la maarifa kwa ajili ya watu. Zipa kashia pantora banda bakazia otora kanda bakasataya ketora panda bakasia kitoriga jinta basata ozotokomokoyata pandori bazatara bakoria katori banda kazata. Naona watu kadhaa ambao wanajiona hawana nafasi kwenye familia zao, hata wakitamani kutoa mawazo hayapokelewi sana, na ndani yako unaumia. Nyosha mikono yako miwili juu, haupokelewi. Ozikataya dora bakata, hawapokelewi, hawapokei mawazo yako. Sikia neno la Bwana hili leo, hili neno la maarifa kwako, na limekuja kwa wakati. Na wakati naongea hapa, kuna neema ya ajabu inakushukia isiyo ya kawaida, isiyo ya kawaida. Ninaombea uso wako, ninaombea uso wako, ninaombea uso wako, ninaombea uso wako. Unapata kibali wakikutazama, wakikutazama, wakikutazama. Ninaombea jina lako, ninaombea jina lako. Watatamani uwepo hata kwenye vikao ambavyo hawakutamani uwepo. Zishakata makoria pandarabakasi. Endelea tena kidogo. Kuna watu wanapokea neno la maarifa matoriba zata kentarabakaya, na neno la kinabii kwa ajili yao. Zekesheketa makoya katarabanduri bakazia rizontarabakasi katora makanda bakazia ria shontarabakasita kandarabazite kuria mandazata. Kuna mtu tena sio mmoja, kuna maono unayo, alafu ndani yako una hofu kwamba wewe hutaweza kuyatekeleza. Na wengine mmeenda kuwasimulia watu, umeenda kuwasimulia watu wakakwambia inawezekana, Lakini moyoni unapingana nalo. Na mwingine ni tofauti kidogo. Ulienda kuelezea watu wakakwambia haiwezekani, alafu ulipotoka pale ndani yako ukasikia sauti inasema kwa msisitizo, ni wewe unaweza. Nyosha mikono yako juu. Hilo ni neno la kwako, hilo ni neno la kinabii kwako. Tutakutana siku moja utaniambia. Hili ni neno la kinabii kwako. Breakthrough imefika kwa ajili yako. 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 Na ninaona kama mwali wa moto, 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 unapita, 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 unatengeneza njia mahali ambapo uliona hautapita. Rasokotaya mandazi. Endelea tena kidogo. Kashi katarabakosita. Sikia tena neno hili. Kuna watu umewahi kuota unachinjwa. Umewahi kuota unachinjwa kwenye koromeo yako. Haukufa, lakini uliota unachinjwa. Nyosha mkono wako mmoja. Asante. Uliota unachinjwa, nyosha mkono wako mmoja. Asante. Si shota ya maana. Wewe uliota unachinjwa, nitamani niombe ukiwa huko, sogea hapa mbele, maana kuna kitu cha ajabu kimefanyika kwenye ulimwengu wa roho kwa ajili yako. Sogea. Zito rabakoshata. Umeota unachinjwa, haukufa, lakini koromeo yako zatarabakosi. Njoo. Kuna kitu ambacho Mungu anasema kwa ajili yako. Nitaka nikuombee ukiwa umekaa. Uliota unachinjwa. Zatora bakasia. Kandora bazeketesha. Katora bakazita. Nilipokuwa nataka niwaombee hawa watu wakiwa wamekaa kule, Roho Mtakatifu akaniambia wamekatwa kauli. Roho ya kujiamini na kujieleza inapotea. Uwezo wa kujieleza unapotea. Ghafla anajikuta hawezi kusimama mbele ya watu kujieleza. Sikia neno la Bwana. Musa aliyekuwa na kigugumizi alipewa mtu. Wewe ndani yako umepewa Roho Mtakatifu ambaye hauna haja ya kuwa na Haruni pembeni, unahitaji huyo Roho Mtakatifu awe pamoja na wewe. Binti, pokea hiyo neema. Roho Mtakatifu anakurudishia kitu ambacho ulikuwa hauna muda mrefu, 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 ulikuwa hauna muda mrefu. Kuanzia sasa, toka kwenye moyo wako, kwenye koo lako, hiyo neema inarudi tena, hiyo neema inarudi tena, hiyo neema inarudi tena. Pokea kwa jina la Yesu. Sikia kijana, Mungu amekupa kitu ambacho unahitajika uwe na uwezo wa kuelezea, na hiyo neema inataka kuondolewa. Pokea sasa hiyo ndoto uliyoiota, ninaifuta kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na Mungu anahitaji wewe, kuna eneo usimame na uweze kujieleza. Pokea katika jina la Yesu. Zatakamakoshia katarabandoza. Kuna mtu una maumivu katikati ya mgongo, katikati ya mgongo, ni kama ukigawanya katikati ya mgongo, na uelewi ni nini, na hospitali wanasema hawaelewi ni nini. Ninaona mwiba kwenye hiyo pingili ya mgongo katikati. Nyosha mkono wako mmoja, kwa sababu kuna neema inapita. Yes, weka huo mkono wako kwenye katikati hapo panapouma. Weka huo mkono katikati kwenye pingili ya mgongo. Kuna mwiba, sijui umeingiaje, Roho Mtakatifu aniambii, lakini nauona, nauona. Zoshata rapakosia ketarabandabazita rabakosa yantorabakazita. Askari waliojeruhiwa hawaachwi, wanabebwa, wanaenda kugangwa majeraha yao. Dada yangu, napata hiyo neema. Hayo maumivu unayopata katikati ya mgongo na huo mwiba ninaouona, ninauchomoa katika jina la Yesu, ninauchomoa katika jina la Yesu. Na hayo maumivu nayakomesha mara. Pokea uzima wako sasa katika jina la Yesu.
Shakatora basi. Katora basi. Nyanyua mikono yako miwili juu. O mbingu zikijawa sifa, haleluya yangu iwe ya kwanza. Nasema mbingu zikijawa watumishi waliomtumikia Mungu, Baba ninaomba na jina langu pia liwe la kwanza. Nasema mbingu ikiandika majina ya wababa bora waliolea watoto wa kiroho na wa kimwili, ninaomba na la mchungaji pia nalo liwe la kwanza. Nasema mbingu zikijawa sifa, haleluya yangu iwe ya kwanza. Kuna wengine nguvu za Mungu zinaendelea kutembea. We ambaye unaweza ukachukua sadaka yako, shika sadaka yako niiombee kabisa, afu nitakaribisha mchungaji. Utusamee kwa ajili ya muda umesogea sana, lakini shika sadaka yako. We ambaye unaweza kushika sadaka yako, ishike. Nasema mbingu zikijaa manukato ya sadaka, naomba na zetu pia ziwe za kwanza, kama ulivyotakabali ya Habili. O mbingu zikijaa sifa, haleluya ya Mungu, tunazo sadaka tutakutolea kulingana na utaratibu tutakaoelekezwa. Ninaomba uzitakabali. Asante kwa ajili ya siku ya leo. Roho Mtakatifu, asante. Tujalie tena kesho iliyojaa neema na uweza. Usituache wala kutupungukia. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Asante Kristo. Asante kwa kunipa nafasi ya kutumika mbele za watu wako. Ninakushukuru kwa kibali hiki. Nipe tena nafasi mahali hapa na pengine nikutumikie kwa uaminifu. Katika Kristo Yesu. Amen.